TV. Sisi ni sisi.
Ni vipi, ni aje? Natumai kwamba uko poa hapo ulipo. Mimi niko freshi na mshukuru Mungu. Leo nimekusogezea exclusive interview na moja kati ya waimbaji mashuhuri sana hapa kwetu wanaofanya poa sana ni Yvette B Kembo, lakini pia kulia kwake yuko Mlonge Godelive. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Mo Gray. Ametisha ile kinoma noma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko bomba au sio?
Niko bomba kama kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko bien?
Niko bien.
Sogelea, tunatumia hichi kisimu hapa kisiletee namna gani vipi?
Yeah. Mm.
Mambo yanasema vipi? Mambo yako bomba eh?
Poa.
Okay, kabla hatujaendelea naomba watazame watazamaji wa Moz Public TV na mashabiki zako uambie neno lolote.
Nawaambia kwanza nawapenda.
Okay.
Mm.
Kingine unawapenda tu peke yake.
Nawapenda sana.
Sawa, idea ya unajua ile ilikuja vipi? Unajua ile nini ambacho kilikufanya ukakaa ukasema bwana sasa hapa natengeneza nyimbo unajua, ilikuwa vipi na ulitengeneza katika mazingira gani?
Unajua?
Yeah.
Ya, unajua na unajua.
Uh-huh.
Nilikuja tu, tulikuwepo studio, ikatujia tu kitu kama nacho tufanye kitu kinachoitwa najua.
Okay. Unajua.
Yeah.
Na sawa, nani ambaye alisema sasa bwana mimi nina hii idea ya unajua? Alikuwa ni wewe, alikuwa ni Poklin?
Idea nilikuwa na mwalimu wangu.
Okay.
Kwa hiyo tukiwa na mwalimu wangu lazima kuwe kitu kizuri sana.
Alikuwa anafanya combination.
Yeah.
Sawa. Umekaa na udada kama miaka mingapi hivi kwenye ule ukaribu? Ukiachana na hiyo miaka tuseme miaka ambayo imepita hapo.
Miaka inaweza ikawa hata 4.
Ukaribu.
Mm.
Mlio kufanya ngoma pamoja.
Ndio.
Ilikuwa inaitwaje?
Ngoma ya?
Nyimbo, mliwahi kufanya nyimbo ya pamoja?
Bado.
Hamjawahi kufanya nyimbo ya pamoja?
Ndio.
Na mpaka hivi anaondoka zake, hakuna kitu ambacho mlikuwa mnafikiria kama mnaweza mkatengeneza collab.
Yeah, tulikuwa tunafikiria kufanya lakini kuna ngoma tulifanya ila haijafanikiwa.
Okay. Haijafanikiwa kutoka.
Unajua mambo mengi sana watu wa studio nini. Yeah, tukaona tuachane naye.
Kwa mlipotezea.
Ndio.
Sawa, sasa hivi anaondoka. Je, mlikuwa mnafikiria labda mnaweza mkaja kufanya kazi nyingine?
Ndio, tutazidi kufanya tu.
Mtafanya kazi.
Ndio.
Na ameshaondoka sasa, video itakuwa vipi? Mmoja huku mwingine huku.
Inawezekana.
Okay.
Mm.
Sawa, kwa hiyo siku ambazo ulikaa naye, bila shaka mlikuwa mnaimba wote kwenye kwaya yenu. Alikuwa ni mtu ambaye yuko vipi?
Ni mtu ambaye yuko simple sana, yuko vizuri kwenye viwango vyake vya kuimba yuko vizuri.
Okay.
Ya, kwa hiyo tulikuwa tuko vizuri sana. Alafu alivyokutana na mtu kama mimi Yvette Sad, yani ilikuwa full epic.
Okay. Kwa ni full happy.
Mm.
Sawa, sasa hivi kuna sijui niseme kuna ile watu tulikuwa tunazoea wanafanya nyimbo za live session. Nyie mliwahi kufikiria kufanya hicho kitu?
Tulifikiria, lakini pamoja kwamba na kufikiria kuna vitu havikukaa sawa.
Sawa, ni kama miezi kinakaribia mwaka hivi. Unajua ilitoka na ilitikisa watu sana. Sasa hivi watu wategemee kuona kazi nyingine mpya au vipi?
Ndio, wategemee tu.
Na inakuja lini?
Kazi siwezi nikatangaza sasa hivi kwamba ni wategemee lini, lakini tu wakae tu mkao wa kula muda wowote tu ule tuza tukaachia kitu.
Okay, nini ambacho kimekufanya ukae kimya? Tumekuona kwenye nyimbo ambayo ulishirikishwa na CM Gospel Music ambao ni Charles na Mike, Marco, sijui Mike wale. Lakini pia tuliona umeshirikishwa na LJ Gospel Music.
Mm.
Je, watu wategemee kuona kuna collab nyingine, collaboration ambayo umeshirikishwa ndani?
Ndiyo, kolabo zipo nyingi tu sana, lakini hata za kwangu binafsi kwa sababu nina muda sana sitoi za kwangu binafsi.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo watu tu wategemee, soon tu hapa nitatoa.
Sawa, nini ambacho kinafanya watu waje kwako kufuata collab? Watu wanakufanyia collaboration ni wewe tu, wewe na wengine tunaona wamekaa ile kando hawatafutwi. Kuna nini ambacho kiko behind? Ni kwamba wanakukubali sana, wale wengine hawafanyi poa au vipi?
Siwezi nikajua kwa sababu kila mtu na nyota yake. Waimbaji ni wengi sana, siwezi nikasema kwamba huyu yuko hivi, mimi ndo niko hivi. Wanajua wenyewe wanachokitafuta kwangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, ngoja nje zangu hapa. Sister, kuna mtu alisema unavosepa Marekani licha unalia unafanya nini, lakini wanasema kwamba wanawake hao hadi umekonda yani ile ghafla.
Wanawake wakija huko wanaolewa, unawaaminishia ni watu, unawaaminishia vipi watazamaji kwamba unavyoenda kule bwana uta keep promise kwa husband wako ambao umemwacha, lakini pia mashabiki ambao ulikuwa unawaambia bwana mimi nikienda kule sitaolewa.
No kuolewa bwana. Kwani kwenye kuolewa kuna nini? Nitamsubiri mume wangu.
Ndio kuolewa kuna nini?
Na nini?
Kwani hapa kulikuwa kuna nini?
Hiki ambacho nilikiacha hapa nataka kinikute huko huko niliko.
Au sio? Kitu gani?
Kitu gani? Mambo mengine ni siri. Wewe vipi?
Lakini naona kama unakuwa unalialia yani.
Kwa nalia bwana.
Macho yanaonyesha hayo, umeshalia sana.
Sio kwamba nilikuwa nalia. Watu wengine tuna maumbile ya hivi.
Mko hivyo hivyo. Lakini mimi sijakuzoea hivyo.
Nilikuwa napika kwenye moshi.
Wewe ulikuwa unapika. Wewe ndio moshi huo. Kwa au kuona nidanganya mimi kwamba sina macho.
Nilikuwa napika kwenye moshi kweli.
Wewe mpishi anavaa hivi nguo nzuri.
Sinibadilisha sasa hivi.
Umebadilisha sasa hivi. Sawa. Yvette, tunataka tupate ushauri wako kwa wewe ni mtu ambaye ume advance. Sijajua kama unajitambua hivyo, lakini ni mtu ambaye umesogea sogea sana kwenye mambo ya uimbaji. Una nini cha kuwashauri waimbaji wenzako ambao wanakuja kuja sawa wanawake?
Oho, sawa.
Kazi ipo.
Amna.
Okay.
Cha kuwashauri ni kwamba hatukuanzia hapa.
Okay.
Kwa tulikuwa kama wao.
Well.
Yeah. Tulikuwa kama wao, lakini pamoja na kusema kwamba eti nimefikia hapa au naweza nikasema kwamba ni bidii yangu, lakini pia wajiweke kwanza kwa Mungu sana, waombe Mungu awasogeze, awafikishe hapa tulipofika.
Okay. Well. Okay.
Tutafika pia.
Sawa, nini ambacho unapenda kumwambia husband? Yaani mnapokuwa na husband anakuwa anakushauri vipi? Yaani shemeji mnapokuwa naye, baba watoto wako anakuwa anakuambia nini hasa kuhusu mambo ya uimbaji?
Kumtii Mungu ni kitu bora sana kwanza.
Okay.
Mbele ya yote. Mambo mengine yanafuata.
So, kuna waimbaji wengi ambao wanafanya poa sana hasa upande wa kiume. Kuna most of singers ambao wako hapa kwetu. Ni unaweza ukatutajia waimbaji wa kwako watano, yani ile top 5 ya waimbaji ambao unawakubali watano wa kiume ambao unaona kabisa wanaenda vizuri.
Wapo wengi tu, sio hata hao watano, wapo wengi.
Nataka watano.
Wapo, hasa hapo ukiniambia kwamba nitaje huyu huyu sio vizuri, lakini wapo wengi wanafanya vizuri, kana kwamba watu wapo tofauti kwa viwango tofauti, lakini wapo tu waimbaji wazuri.
Well, okay. Na wewe utaje ambao una sio kuwakubali basi unawakumbuka.
Wapo wakina Chumbo, wakina Israeli, ya wakina ndo wakina nani wale, wakina Eloji wapo, wakina Kashindi wapo kanisani kwetu, Junior wapo, wengi tu, wakina Shikito, wakina Kembo Gerard wanaimba hivyo.
Namba 2. LG, LJ. Okay. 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 Sawa, unazingatia nini wakati unakuwa unajiandaa ile unataka kwenda kufanya huduma, let's say kuimba, kwenda kwenye mkutano, let's say studio, unazingatia kitu gani?
Mimi nazingatia kile kitu ambacho naenda kukifanya ili nifanye vizuri zaidi.
Well, sawa. Neno la mwisho la kuambia watu wanaotazama kupitia Moz Public TV, la kwako yani, lile la mwisho la baraka. Bwana unaondoka, unajua kuna watu wengine ambao wanabaki hapo watu kuonaga. Sasa hivi unakutana na watu wapya Marekani. Nataka uanzie kwa camp, lakini pia uambie neno moja watu ambao wanakungojea huko Marekani, Wakristo wenzako, waimbaji wenzako.
Naanza wa huku.
Anza wa huko ya.
Ya wa huku mimi naondoka, lakini nawapenda sana.
Okay.
Nitawakumbuka daima. Mniombee nifike salama jamani. Alafu wa Marekani nipokeeni. Mimi ni mwanenu.
Okay.
Msiangalie madhaifu yangu.
Okay.
Nakuja huko.
Alright.
Haya.
Sawa, swali langu kwako ni hili. Mlikuwa mnafanya kazi na Chris, wewe ulikuwa unasimamia na Chris, si ndio? Wewe ulikuwa unasimamia na Chris. Kwa nini hakuwakutanisha pamoja kufanya ile kazi ya pamoja? Ilikuwa nini ambacho ilikuwa shida?
Ndo tuseme ndo meneja wetu kweli kweli.
Yeah.
Ya, sasa ni mtu ambaye anataka kusupport watu wengi sana.
Okay.
Ana idea nyingi za kuwasaidia watu.
Nje na nyie alikuwa na support watu gani wengine?
Ni wengi tu sana. Yaani ni vitengo vingi sana ambavyo amevisimamia kwa sababu ya kusaidia watu.
Okay.
Kwa kutukutanisha si wawili,
Uwezo ulikuwepo?
naweza nikasema kwamba ni changamoto aliyokuwa nayo yeye, lakini uwezo alikuwa nao.
Okay.
Yeah, Sio kwamba kulikuwa na bifu, kulikuwa na lile, hapana.
Sawa, watu wanasema kwamba wanapokuja kufanya kazi na wewe unakuwa na gharama kubwa sana. Is it true au ni uongo?
Hilo sio swali la kuniuliza.
Unakuwa na gharama yani bwana.
Ni sisikia sasa.
Okay, twende vizuri.
Sikiliza.
Yeah.
Hilo ni swali la kumuulizia meneja. Kwa hiyo wanapambana na meneja huko. Mimi tu meneja akishasema kwamba fanya, mimi nafanya.
Sasa wewe kuna wengine wanakuja moja kwa moja kwako kwamba wewe unawaambia bwana mimi bila 600,000 sifanyi kazi, bila 300,000 sifanyi kazi, na unawaambia kabisa haijawahi kutokea.
Wala hata siku moja.
Serious. Lakini wewe ili mtu aje afanye collab na wewe anajiandaa vipi?
Nilitangulia kusema kwamba huyo mtu ni lazima kwanza aongee na meneja. Watakalo liongea ndo mimi napitia kwenye hilo.
Hivi sasa hivi meneja wako nani?
Chris tu Yeah.
Ni Chris. Lakini kazi zako hatuoni tena kule kwa Chris.
Kazi zangu?
Yeah.
Yeah, sasa hivi nimeshakuwa na akaunti yangu mwenyewe tofauti na ya Chris, lakini bado niko naye, ila nina ya kwangu tu mwenyewe.
Okay.
Nikifanya kazi natupia kwangu. Yeah.
Sawa, na Chris ni meneja kwamba anakumanage tu au ni meneja ambaye kuna swala la malipo pia mnalipanaga, yani unafanya kazi kuna hela unapata.
Hatulipani. Ni swala tu la msaada, alijisikia tu tunafanya.
Kuna mtu nilisikia anasema kwamba mnapewaga sabuni 20,000 mnakula studio. Is it true?
Elfu ngapi?
20,000 ndo mnakula studio.
Mambo ya mtandaoni haya, maneno ya watu.
20,000 ina maana mtu mnafanya naye kazi hakuna kulipana, lakini mwisho wa siku unaambulia 20,000 ambayo unakula studio.
Ila kuna wengine, labda kwa wengine, lakini kwangu hapana.
Kwa Chris inafika kama 200,000.
Hiyo ni siri yangu mimi na meneja wangu bwana.
Hapo kuna 20,000 mnapata.
20,000.
Sawa, neno lolote la kuinspire vijana wenzako, neno la kuinspire
Vijana wenzangu waimbaji au?
yeyote, vijana wenzako wa kike ambaye anaimba asiyeimba, kwa sababu nyewe mnafuatiliana.
Waimbaji vijana wenzangu. Pia kuna wengi wana, si ndio hivi, kuna wengine wanapenda kuwa mastar.
Yeah.
Sasa hivi kuna wengine wametupatia jina la kuwa ule dada ashakuwa star.
Physically.
Isikali jamani.
Okay.
Kufika hapa paka mtu unaitwa kuwa star. Sio issue ndogo, lakini pia ni bidii yako tu.
Okay.
Sawa?
Okay.
Kuna watu wengine wanasema kwamba yule dada ana kiburi, ana nini, anafanya nini, lakini utakuta mtu hamjawahi hata kuongea, hamjakutanaga naye, ndio anakuonaga tu ndio ule unapita, lakini anasema yule dada ana kiburi, anajionaga, sijui nikifika kwake ananikula milioni. Hapana.
Yeah.
Imba, focus na uimbaji wako, wafuate wale waliojua kabla yako, utafanya vizuri.
Okay. So hivi mtu asiyekujua wewe ni mtu aina gani?
Mi ni mtu simple sana. Yeah.
Mtu simple.
Sana, japo mtu hawezi kukubaliwa na watu wote, lakini mi ni mtu simple sana.
Wewe ni mtu ambaye ni wa aina gani?
Kwanza mimi ni mtu mchangamfu sana kwa watu.
Okay. Mtu mchangamfu.
Sina makuu.
Okay.
Mimi ni mtu simple.
Well, una mambo
Maana
Yeah.
mengi.
Kwa wale ambao nimeishi nao kwa ukaribu wananifahamu, sio kwamba najitapatapa kwa watu.
Okay.
Jamani.
Ulikuwa una ile kiburi kiburi kwamba sasa bwana mimi najua kuimba sifanyi huo ushenzi.
Sina kiburi mtoto wa watu. Mimi wa watu sina hayo mambo. Yeah.
Roho inapanda.
Lakini japokuwa kama alivyosema dadangu mkubwa, japokuwa sio kila mtu ambaye atakukubali.
Imethibitishwa Okay.
Kuna ambao watakuongelea vibaya, kuna ambao watakuongelea vizuri. Wewe ni mwanadamu, wewe sio Mungu.
Okay.
Moz Public TV, sisi ni sisi.